Uhali gani mtazamaji wa Shutikali TV, na kukaribisha katika habari za magazeti ya michezo yaliyojiri siku hii ya leo. Karibu na utakuwa nami Levina Ruta. Nikianza na magazeti ambayo yametufikia siku hii ya leo, nina Champion, Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Na tukiangazia gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa siku hii ya leo inasema mlizinguaga sana sasa tunaliamsha dude. Mlizinguaga sana sasa tunaliamsha dude. Huyo ni Niyonzima, hilo tizi lake acha kabisa. Lakini pia kuna ratiba ya Simba Day ambayo inaanza saa 4 asubuhi hii, lakini pia kutakuwa na mechi ambayo ni show ya kibabe inaanza saa 10 jioni. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inasema waleteni, Arsene Wenger anacheka. Usajili Wenger alifanikiwa kuwasajili Alexandre Lacazette na Sead Kolasinac waliokuwa moto katika mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Chelsea. Na habari ndio ya mwisho kwa gazeti la Mwanaspoti. Tuangalie gazeti lingine ambalo ni Bingwa. Bingwa siku hii ya leo, habari kubwa inasema miguu itaongea, lakini kuna picha inayoonyesha Niyonzima, mchezaji mpya wa Simba Haruna Niyonzima akiwa na mlinda mlango wa timu hiyo Saidi Mohamed Nduda pichani pamoja na kocha Joseph Omogi. Lakini kuna habari nyingine inasema njoeni mjionee Simba Day. Habari hii imeandikwa kwa kirefu ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Lakini kuna habari inasema Pluijm aipangia Yanga kikosi kuiua Simba. Kuna picha hapa ya kocha mkuu wa Singida United Hans Pluijm. Wagombea TFF waanza kumwaga sera. Habari hii inaendelea ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Bingwa. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti hili la Bingwa, habari za kimataifa, habari kubwa inasema mgeni wenu huyo Ronaldo kuivaa Manchester United UEFA Super Cup. Kwa kifupi, habari hiyo inaandikwa kutoka Madrid, Hispania, inasema kwa lugha nyingine unaweza kusema ni mgeni wenu baada ya striker Cristiano Ronaldo kutangazwa kwenye kikosi cha Real Madrid kitakachowavaa matajiri wake wa zamani Manchester United katika mchezo wa kombe la UEFA Super Cup utakaopigwa baadaye mjini Skopje nchini Macedonia. Habari inaendelea kwa kirefu ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Lakini habari nyingine inasema Wenger awaangukia mashabiki Arsenal. Habari kwa kifupi ikiandikwa kutoka England inasema kocha Arsene Wenger amewaangukia mashabiki wa Arsenal akiwaomba kuwa na umoja baada ya kufanikiwa kuondoka tena kifua mbele kwenye uwanja wa Wembley kwa kuwalaza mabingwa wa ligi kuu Chelsea katika mchezo wa ngao ya jamii uliopigwa juzi. Habari hii kwa kirefu unaweza kuisoma pia ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine inasema Conte amalizia hasira kwa waandishi wa habari, kumbe hakuna anaweza kumgusa Messi. Habari pia inaendelea ukurasa wa 10 wa gazeti la Bingwa. Lakini habari nyingine inasema Mayweather amtisha McGregor kwa misuli. Habari ikiandikwa kutoka Las Vegas, Marekani. Maandalizi ya pambano la miamba ya masumbwi Floyd Mayweather dhidi ya mpinzani wake Conor McGregor yanaonekana kushika kasi baada ya kila upande kuonesha kile ambacho unakifanya kambini. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini habari nyingine inasema mkwanja wa Neymar waanza kuzua balaa. Habari hii pia unaweza kuisoma ukurasa wa 10 wa gazeti la Bingwa. Na hii ndo habari ya mwisho kwa gazeti hili la Bingwa. Tuangazie gazeti lingine ambalo ni Champion. Katika gazeti la Champion siku ya leo Jumanne, habari kubwa inasema Niyonzima furaha Simba Sports Club afichua siri za Simba kumsaini striker Mgana achota milioni 66 Simba. Kuna picha hapa ambayo inamuonyesha striker huyo. Lakini habari nyingine inasema Ninja wa Yanga atangaza vita kwa Simba. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Manji akwa kisiki mahakama kuu. Lakini kuna habari picha ambayo inamuonyesha Manji pia. Kuna habari nyingine inasema walioiua Yanga mabao 5-0 warejea Msimbazi. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti la Champion, habari kubwa inasema Real Madrid na Manchester United ni mechi ya wakubwa. Lakini kuna habari inasema Lallana nje miezi mitatu. Habari ikiandikwa kutoka Liverpool, England, inasema mambo sio mazuri kwa Liverpool. Hiyo ni baada ya kiungo wao Adam Lallana kuumia na anatarajiwa kukaa nje kwa miezi mitatu. Habari hiyo pia unaweza ukaisoma kwa kirefu katika gazeti la Champion. Lakini habari nyingine inasema Jose Mourinho ajitupa kwa Fabinho. Habari ikiandikwa kutoka Manchester United inasema kocha wa Manchester United Jose Mourinho amewaambia mabosi wa klabu hiyo kuwa wamnunue kiungo wa AC Monaco Fabinho. Habari hii pia unaweza kaendelea kuisoma kwa kirefu. Na habari hii ndio inayotufungia uchambuzi wa habari za magazetini siku hii ya leo. Asante kwa wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki. Ila kwa habari mbalimbali za kimichezo usiache kutufuatilia katika tovuti yetu shutikal.co.tz.
Pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram Shutikali_TZ, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV. Asante.